Hapo pia kuhusiana na sadaka, mtu anaweza asije akafanikiwa kwa sababu ya kukosa kuelewa kuhusiana na sadaka. Kwa mfano, tunapoongelea kuhusiana na sheria ya ongezeko kwenye kile kitabu cha Mathayo 25 na mstari wa 29, maandiko yasema yeye mwenye kitu ataongezewa. Ulimwengu wa kiroho huwa una multiply kile ambacho tayari uko nacho. Kama ndani yako uko na uasherati, kama ndani yako uko na hasira ama uko na uzembe, ujue hicho ndio ulimwengu wa kiroho uta multiply. Na kama wewe ni mtu ambaye ni wa kutoa sadaka, ujue ndio hivyo hivyo tu Mungu ata multiply kile ambacho umekitoa. Ndio maana utaona kwamba ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 12 na mstari wa 43, maandiko yasema pepo mchafu amtokapo mtu huenda mahali jangwani, na akiwa kule huwa anaangalia kama ile nyumba alikuwa anaishi imefagiliwa, ni safi. Ina maana kwamba ni nyumba ambayo haina sheria za kimungu, ni nyumba ambayo haina maombi, ni nyumba ambayo haina nguvu za Mungu. Tunapoongelea kuhusiana na nyumba, tunaongelea kuhusiana na mwili wako kama hekalu. Mapepo yakiangalia mwili wako yanaona kama ni nyumba, lakini Roho Mtakatifu akiangalia mwili wako anaona kama ni hekalu. Kwa hivyo hiyo ni lugha ambayo tu imetumika kwenye Biblia ambayo nataka sasa uelewe hivyo hivyo. Ndio maana utaona kwamba pepo akimtoka mtu huwa anakujanga na wengine, akipata kwamba ile nyumba imefagiliwa, anakuja na wengine saba. Unaelewa? Kwa sababu alikuwa mmoja. Ndio maana maandiko yasema yeye mwenye kitu ataongezewa, lakini asiye na kitu hata kile kidogo alicho nacho atanyang'anywa. Inamaanisha kwamba hakuna mtu asiyekuwa na kitu. Kwa hivyo kile kidogo ambacho uko nacho ndio ulimwengu wa kiroho utakimultiply ndio kiwe kingi. Yule mwanamke anapatikana, sijui ni Elijah ama ni Elisha, alikuwa ni mjane. Na maandiko yasema ya kwamba mume wake alikuwa amekufa akamwachia madeni, na watoto wake walikuwa wanachukuliwa kama fidia, kama kulipia ile deni. Na alafu wakati ule huyu mtumishi wa Mungu alipompata, alimuuliza uko na nini? Yule mtu akasema niko na chupa ya mafuta alafu niko na unga kidogo. Hicho alichokuwa nacho ndio ulimwengu wa kiroho ulikimultiply. Ni vizuri ukajifundisha kuwa mtu wa kutoa sadaka ili Mungu apate kutumia sheria ya multiplication katika kukubariki. Ndio maana maandiko kwenye kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 29, yeye mwenye kitu ataongezewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuhusiana na sadaka, kuna watu wanashindwa kufanikiwa kwa sababu ya kuchoka katika kutenda mema. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Galatia 4 na mstari wa 9, maandiko yasema wala msichoke katika kutenda mema, kwa maana atawatunza kwa wakati wake msipozimia moyo. Kuna watu wamechoka na wengine wakazimia moyo katika kutoa sadaka, kwa sababu umesubiria majibu, matokeo ukakosa kupata. Mara nyingi mtu anapotoa sadaka alafu akakosa majibu, shida ikuangi kwa Mungu. Maana maandiko yasema ombeni nanyi mtapewa. Na alafu kuna ubayana kwamba ukitoa sadaka baraka ni bayana, lazima utapata. Kwenye kile kitabu cha Malaki 3:10 ukisoma kule, shida inakuanga ni ya mtu. Na alafu kwa sababu ya kutokuangalia ile shida ambayo uko nao, kwa nini haubarikiwi na unatoa, ukarelax na alafu ukachoka katika kutoa sadaka. Hapo ndio unaona sasa watu wengi bado mafanikio inakuwa haitokei kwa maisha yao. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisoma maandiko anasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mungu sio muongo hata aseme uongo. Hii vesi watu wengi wameielewa vibaya. Maandiko yanaposema apandacho mtu sio apandapo. Si eti kwamba umetoa kwa mchungaji fulani una expect huyo huyo ndiye atakubariki ama huyo ndiye atatokana na baraka zako. Sio lazima. Baraka unaweza ukazipata mahali kwengine wakati ule ulitoa sadaka mahali kwengine, ama ulisaidia wajane ukasaidia nini. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 10 na mstari wa 30 inaelezea habari ya mtu aliyepigwa na alafu akanyang'anywa. Yule mtu alikuwa ni Myahudi. Alafu maandiko yasema kuhani akapita, Mlawi akapita, akumsaidia.
Lakini Msamaria, watu ambao wachangamani. Kumbuka Wayahudi na Wasamaria walikuwa wachangamani, lakini huyu yule Msamaria akawa na moyo wa huruma, akakuja akamsaidia. Kumbe unaweza ukawa na ndugu zako ambao mnafaa msaidiane, lakini wakakosa kukusaidia, lakini mtu mwingine wa kando kabisa ambaye hata uwezi uka expect kama anaweza akatoa msaada, yeye mwenyewe akawa ndiye amepewa kukusaidia, ndiye msaada wako umewekwa pale. Nakumbuka kwenye kitabu kile cha Wafalme, kuna wakati Israeli kulikuwa na njaa, na maandiko anasema ya kwamba ilikuwa imefikia level fulani ya kwamba chakula kimekosekana kabisa. Alafu mfalme akapita kwenye ukuta mahali ambapo mwanamke fulani alikuwa anaishi. Yule mwanamke akamwambia mfalme, naomba tafadhali unisaidie. Lakini mfalme akampea jibu akamwambia, nitakusaidiaje ikiwa Bwana hajakusaidia? Huyu ni mtu amekutana na mfalme ambaye hata kama kuna njaa kwa watu wengine ama wananchi, mfalme yeye ana njaa, kuna chakula, lakini hajatoa msaada kwa huyu mwanamke, kwa sababu Mungu hakuwa ameweka msaada yule mwanamke kwa huyu mfalme. Unaweza uka expect mtu fulani akusaidie, lakini kama Mungu hajaweka msaada wako pale, ukawa bado yule mtu hawezi akakusaidia kwa vyovyote. Ndio maana utaona kwamba huyu mtu alikuwa amepigwa na akajeruhiwa. Sijui ilikuwa ni mapigo ya kiroho ama ni mapigo ya kimwili. Maana tunaposema, maandiko yanaposema ya kwamba alikutana na wanyang'anyi, inawezekana ni wachawi, waganga, washirikina ambao alikutana nao. Mi sijui alikutana na watu wa aina gani, lakini maandiko yanaeleza kwamba huyu mtu alikutana na wanyang'anyi, wakampiga na alafu wakamnyang'anya. Kuna watu leo hii wamepigwa sana na nguvu za giza, wamepigwa na mashetani na alafu wakanyang'anywa vitu zao. Maana ukisoma kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 10 na ule mstari wa 10, maandiko yanasema mwivi aji ila kuiba, kuharibu na kuua. Kuna watu ambao wamepigwa wakaharibiwa, kuna watu wengine ambao hata wameuawa, lakini wamejeruhiwa na falme za giza, alafu wana expect sasa mtumishi fulani ndiye atakuja kuwasaidia. Kama Mungu hajaweka msaada kwa hiyo mtumishi, ujue kwamba ni bila shaka kuna uwezekano usije ukapata msaada wako pale. Yule Msamaria, maandiko anasema ya kwamba alimkuta Myahudi ambao Wayahudi na Wasamaria walikuwa wachangamani, lakini ikabidi akamsaidia kwa sababu msaada wa huyu Myahudi haukuwa umewekwa kwa kuhani, haukuwa umewekwa kwa Mlawi. Pamoja na kuwa Mlawi na kuhani walikuwa ni ndugu zake, lakini ulikuwa umewekwa kwa Msamaria. Wakati ule unapopanda mbegu yako, unapotoa sadaka yako ama fungu lako la kumi, usiexpect eti kwamba lazima itokee katika pale ambapo una expect wewe mwenyewe kwa akili zako. Mungu anaweza akatoa msaada mahali popote pale. Ndio maana Daudi anasema, nainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Pamoja na kuwa Mungu atatuma mtu akuja akusaidie, pamoja na kuwa Mungu atatumia vitu kama pesa, lakini msaada unatoka kwa Mungu. Kwa hivyo ndio sababu kuna umuhimu wa kukosa, usije ukaangalia mwanadamu kama mwanadamu, lakini uexpect kwamba msaada wako kila wakati Mungu ndiye atautoa. Sijui kama unanielewa. Maandiko yanasema apandacho mtu, kile umepanda. Kama umepanda mbegu ya mahindi utavuna mahindi. Lakini katika ulimwengu wa kiroho ni tofauti, kwamba ukipanda mbegu ya mahindi utavuna mahindi, lakini sio lazima uvune kwenye ile shamba umepanda. Unaweza ukavuna kwenye shamba lingine. Maandiko yanasema apandacho mtu ndicho atakachovuna, si apandapo, si apandapo, ni apandacho. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ukisoma kwenye kitabu cha Mithali 18 ya mstari wa 24, maandiko yasema rafiki hufaa sana kuliko ndugu. Kuna wakati rafiki yako atakufaa sana, atakusaidia sana hata kuliko vile ambavyo ndugu yako mliozaliwa pamoja anaweza akakusaidia.